Rais wa Somalia ameeleza kuwa ni mmoja wa maanga ambao wamenusurika mara kadhaa juu ya majaribio ya Shababi yaliyokuwa yamelenga kumuua. Sasa rais wa Somalia ndugu Hassan Sheikh Mahmud amefichua kwamba sasa yeye ni shabaha kuu ya Al-Shababi, kikundi cha Kiislamu chenye mfungamano na Al-Qaida. Katika mahojiano marefu ya kipekee alisema alikuwa amenusurika majaribio kadhaa ya mauaji na kikundi hicho. Anaeleza, nitamnukuu, kwa miaka miwili iliyopita Al-Shabaab wamejaribu mara tano, kwa sababu wanaamini mabadiliko ambayo wanaweza kuzima vita vyao dhidi yao ni kumuua rais. Miji mingi imekombolewa kutoka kwa Al-Shabaab, lakini bado inafanya kazi katika maeneo ya vijijini. Al-Shabaab ni dhaifu ikilinganishwa na maisha yao ya zamani. Somalia inakabiliwa na vitisho vya usalama kutoka kwa Al-Shabaab na ISIS licha ya uingiliaji kati wa kijeshi wa vikosi vya Umoja wa Afrika na Marekani. Wachambuzi wanasema kuwa mafanikio ya hivi karibuni ya Al-Shabaab katika Somalia ya kati na kusini yanaonyesha kwamba kundi hilo bado ni tishio kubwa. Pia alithibitisha uwepo wa vikosi vya Jubaland nchini Kenya. Wamevuka kwenda Kenya na wako huko Mandera. Hatujafurahishwa na hilo na tumeshiriki wasiwasi wetu na serikali ya Kenya, na waliahidi kwamba watachukua hatua na tutaenda pamoja na kufanyia kazi usalama wa eneo la mpaka. Wakati wakizungumza masuala ya kikanda, rais aliapa kuendeleza kupelekwa kwa wanajeshi wa Misri nchini mwake licha wasiwasi kwamba inaweza kuongeza mvutano wa nchi jirani ya Ethiopia. Alipulizia mbali ripoti za uwezekano wa makubaliano kati ya walinda amani wa Misri na Ethiopia katika ardhi ya Somalia. Somalia inajiandaa kuwapokea walinda amani wa Misri wakati wa kukaribisha vikosi vya Ethiopia. Kuna wasiwasi kwamba nchi zote mbili zinaweza kupanua mpasuko wa juu ya bwawa la Grand Ethiopia Renaissance hadi katika nchi ya Somalia. Alisisitiza kuwa nchi yake haitakuwa uwanja wa vita vya mawakala. Bana, huyu rais wa Somalia nadhani amejaribu kulitoa lile ya moyoni baada ya kuona kuwa majaribio kadhaa yameweza kutupwa juu yake yeye ili uhai wake uweze kuwa mikononi mwa Al-Shabaab. Ijapokuwa mwenyewe anadai kuwa ameweza kuyavuka majaribio hayo kwa muda mrefu, lakini bado wanaendelea kumwandama kila itwapo leo.